Mambo vipi mtazamaji wa Mbwaduke Stats? Ni siku nyingine na siku ya kimichezo. Binti Po Imelda Po niko hapa, karibu sana, tuende tukafuatane nami. Leo hii nipo na GHALIB MZINGA, miongoni mwa wachambuzi na makomenteta kutoka Azam TV. Niko naye hapa, tunaenda kuzungumza kuhusiana na Elie Mpanzu, nyota kutoka AS Vita kutokea kule DRC Congo. Tunaenda kuzungumza naye ni mchezaji wa namna gani, na yeye nilimuona akimwandika kuhusiana na mchezaji huyo. Fuatana nami, naenda kuungana na GHALIB MZINGA, lakini endelea kukaa nasi maana sisi ni Sports Next Level. GHALIB MZINGA, mambo?
Yes. Poa, vipi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah,
Kwenye mic.
umependeza na rasta zako.
Shukrani sana, shukrani. Lakini kwenye mic umechangamka, mbona hapo umepoa?
Mchana huu mchana. Alafu yeah, si mpaka sasa hivi bado unajua mmenitoa ndani, mmenitoa kwenye kazi. Kwa hiyo umeshafanya kazi tangu asubuhi, ubongo tayari umeshachoka. Kwa ndo maana unaona hapa pia nimepoa, lakini ile siku ambayo natangaza majukumu mengine yote ya kikazi yanakaa pembeni. Inakuwa tu kazi yako ni mpira. Yes, kwa hiyo ile nguvu yote unakuwa umeitunza mpaka muda wa mechi. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa nishachoka. Lakini kadri tunavyoenda nitazidi kuchangamka inshallah.
Una mashabiki wengi ambao wanafurahia kile ambacho unakifanya haswa kwenye ukiwa unatangaza hizi mechi za kimataifa. Ligi kuu unafanya vizuri sana, lakini kimataifa wanafurahia sana tena ukiwa unazungumzia wachezaji kutoka Kongo au timu kutoka Kongo. Wewe kama wewe binafsi unapataje kile mashabiki wanafurahia kile ambacho unakifanya?
Eti kutoka Kongo. Anyways, mimi kimataifa labda watu wanafurahia kwa sababu ya ugeni wa zile timu. Mimi napenda nikiwa nafanya matangazo, napenda kumfanya mtazamaji anayefuatilia hayo matangazo apate darasa, apate elimu, ajue vitu. Kwa hiyo naamini mimi ndo mpikaji wa vile vitu, nije kumsimulia yeye. Mechi za ndani asilimia kubwa watu wanawafahamu hao wachezaji, na kuna wachezaji ambao watu wanawajua kuliko unavyowajua wewe. Ishatokea tu mara nyingi tu unatangaza mpira, unatuma message na mtu unaambia bwana huyo kasoma shule fulani, huyo hapa mtani kwetu walikuwa anacheza hapa, anacheza hapa, imekuwa hivi, imekuwa hivi, umeona? Kwa hiyo ndani watu wanajua sana. Zinapokuja timu za kigeni watu wengi wanakuwa hawafahamu kuhusu hizo timu. Kwa hiyo unapokuwa unawaambia wewe ndio mtu anakuwa surprise, ah, kumbe huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, na mtu mwingine anashangaa, wewe unajuaje hizi timu za nje? Sio tu timu za Kongo, timu za maeneo mbalimbali. Mimi watu wengi wanafikiria mimi napenda sana mpira wa Kongo au napenda sana kuhusu timu yao ya taifa ile Leopard. Mimi sijawahi kuwa shabiki wa Leopard, ile timu yao ya taifa. Sijawahi kuwa shabiki yao. Na mimi napenda TP Mazembe. Umeona? Napenda culture yao na vitu ambavyo wanavifanya vingi sana kwangu vimekuwa vikinivutia. Lakini ndani yake kwa sababu naipenda TP Mazembe najikuta nafuatilia pia ligi ya Kongo. Kwa hiyo ile tabia ya kufuatilia na kuzungumza vitu vingi vya Kongo, kwa hiyo watu wamekuwa wana enjoy kuhusu mpira wa Kongo. That's why watu wanazungumza hivyo na Kongo. Kongo imekuwa ikizungumza sana of course, na mimi sina shida kwenye Kongo. Ya Kongo.
Nimesema hivyo kwa sababu ile comment na kwenye mechi ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuna comment hadi wewe ukaja kuiweka namna ambavyo TP Mazembe wenyewe wamefurahia kile ambacho wamekifanya.
Okay, ya, ilikuwa Mazembe na Petros de Luanda. Ya ile mechi ilikuwa Mazembe ameshacheza ya kwanza Lubumbashi. Wameenda goalless draw. Hawajafungana. Petro miongoni mwa timu hatari msimu huu wameenda hazijaruhusu goli mpaka wanaenda kucheza ile mechi Lubumbashi, ilikuwa ni mechi ya 7. Wanacheza hawajaruhusu goli. Mimi niliamini kwamba Lubumbashi ndio mwisho wao. Yaani wataruhusu goli Lubumbashi. Ikatokea pia hawakuruhusu goli. Wanakwenda kucheza nyumbani 11 Novemba Luanda. Niliamini TP Mazembe anaweza kufanya kitu, lakini asilimia 51 ilimpa Petro. Niliamini Petro atashinda ile mechi. Ikatokea hivyo, Petro akatangulia goli la kwanza. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kitu ambacho naamini kwamba nilitarajia matokeo namna hii. Lakini always bad ya Ngwena, once bad ya Ngwena, always bad ya Ngwena. Kunguru akabadilika, wakapiga chuma cha kusawazisha 1-1, wakapiga chuma kingine. Joel Bea, yes, anaandika chuma kingine. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa surprise, that's why nikawa nimesherehesha kwa nguvu, kwa nguvu, kwa sababu ndani yake kuna feelings zinaingia humo humo ndani, umeona? Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu kwa nguvu. So kikatoka kitu kizuri, watu nikawa nimeshare kwenye Instagram. Ehe, ndio ikatembea ikatembea ikaenda mpaka huko Kongo. Yes, Mazembe akaipata ile TV ya nyuki ya Nyota.
Ya yule Moise Katumbi wakachukua nini, na kuna kiongozi mmoja wa Mazembe ambaye nafahamiana naye akanicheki, bwana, hii ni sababu tulikuwa tunawasiliana afu anijui kama ndo mimi. Kwa hiyo akaniuliza, hii ni wewe? Kwa sababu alikuwa anaona sauti zinafanana na alikuwa anasikia kwamba mimi nafanya commentary lakini hajawahi kuniona. Kwa hiyo akaniuliza, ni wewe? Nikamwambia yes, ni mimi. Basi ikawa surprise, wakawa wamefurahi hivyo.
Basi nikukaribisha ndani ya Mbwaduke Stats, nilikuwa sijakukaribisha, nimefurahi kukutana nawe.
Asante sana, nimekaribia. Mimi usiponikaribisha mimi nitakaribia tu.
Tuko kwenye kipindi cha usajili Gharib, tuko kwenye kipindi cha usajili, ni wakati wa wachezaji ama benchi la ufundi ama viongozi wa klabu husika kufanya marekebisho kuelekea msimu unaokuja. Tuanzie kwa Elie Mpanzu ambaye nimeona hata umemwandika, ni mchezaji wa namna gani na sifa zake ni zipi?
Wenyewe wanamuita Elie Mpanzu. Ni winga yule bwana. Winga mchezaji mzuri sana. Nimeona ametrend hapa Tanzania. Yeah, ametrend, watu wengi wanamzungumzia. Mchezaji wa Vita Club ni kuna siku mimi pia nimewahi kumpostigi yule. Mimi si nimekwambia nafuatilia ligi ya Kongo. Kwa hiyo nikampostigi yule, nikaandika pale kwamba ndio winga hatari zaidi sasa hivi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Yes, sikuweka sababu yoyote. Nikaandika tu vile nikawa nimeacha. Lakini kama kuna mtu angeleta ubishi, angetaka kupingana pingana, ningemwambia sababu moja mbili tatu. Elie Mpanzu, watu wanamtaja sana Philip Kinzumbi. Mtaja sana Philip. Kwangu mimi Philip Kinzumbi na huyu nani? Na Kipre Junior. Nachukua Kipre. Philip Kinzumbi na Max Nzengeli. Nachukua Max. Philip Kinzumbi na Elie Mpanzu. Nachukua Elie Mpanzu. Yeah.
Hapo na sababu sasa, maana umetaja wachezaji ambao tunawafuatilia.
Namba ziongopi. Wewe ukishakuwa winga mzuri tunataka tukuone kwenye namba. Philip Kinzumbi ilikuwa kama amepoteza nafasi hivi kwa, ingawa sio swali liloniuliza. Lakini alikuwa kama amepoteza nafasi kwa Sheikh Fofana, yule ambaye alikuwa Real Bamako last season. Kwa amepoteza nafasi, lakini Sheikh Fofana baadaye akaja kupata injury ya kidole. Philip Kinzumbi ndo akatake over, akarudi kwenye timu. Namba zake hadhirizishi this season. Amefunga goli hizi peke yake. Ukija upande wa pili wa shilingi, ambako ndo swali lako la msingi, naomba nijikite zaidi hapo kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu this season ameshafunga mabao 10 katika ligi. Achana na mashindano yote ambako hivi karibuni tukatoka kufunga magoli mawili katika michuano ya Coupe du Congo ambayo ndio FA kama hii ambayo ilifanyika hapa nyumbani. Ana assist 9, goli 10, assist 9. Nitafutie huyo winga Afrika Mashariki na Kati mwenye hizo namba. Umeona? Goli 10, assist 9. Nitafutie huyo winga, kama utampata utaniletea hapa. Ukija katika mazingira ya nini? Ya mashindano yote. Mashindano yote amefunga goli 4 kwenye Coupe du Congo na huko 10, maana yake jumla magoli 14 na assist 9. Namba inazidi kuongezeka. Elie Mpanzu anacheza Vita Club Vita msimu huu. Kuna neno mimi natumia, sidhani kama ni nzuri lakini imeoza. Vita Club kwenye ligi wamemaliza nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya Kongo, sababu Kongo wanacheza kwa system mbili. Wanaanza group stage, baadaye wanakuja kumalizia katika playoff ile ya kubeba mmoja. Vita Club kamaliza nafasi ya 5, hayupo kwenye nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Maanake nafasi pekee iliyobakia yeye kuchukua ubingwa wa shirikisho, ya kushiriki michuano ya shirikisho ni kuchukua Coupe du Congo, ambayo yeye ndo timu nafasi ndo namba 1 kule, kwa sababu Mazembe hayupo, Lupopo hayupo. Kwa hiyo ana nafasi ya kuchukua ubingwa kule, na mechi inayokuja wanacheza na New Life ya Bomoko. Kwa hiyo unaona nafasi ya Vita Club kurudi kimataifa inawezekana, lakini licha ya kuoza kwao Vita Club, mchezaji hatari zaidi kwenye timu yao, na yeye timu haiperform, lakini namba zake yeye zinaongea tofauti, ni Elie Mpanzu. Sasa ndo najiuliza, what if kama Elie Mpanzu asingekuwepo kwenye Vita Club, hii Vita ingekuwa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anacheza kwenye national team ile ya CHAN, anacheza mara zote akiitwa anaitwa, ikiitwa anakuwa yuko pale. Mchezaji ambaye ana exposure, ameshacheza michuano ya kimataifa, ni nyota ambaye hapa tunapozungumza, ukiacha tuna hizi deal za huko Tanzania, ana deal kutoka Uturuki.
Umeona? Zinamhitaji Elie Mpanzu. Anadili kutoka Algeria.
Ligi kuu.
Ligi kuu, yes. Inamhitaji. No, Uturuki daraja la kwanza. Algeria ni ligi kuu. Inamhitaji Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwangu mimi Elie Mpanzu ni winga mzuri zaidi. Kwa hiyo kesi ya namba ukilinganisha na timu yake na mazingira yake yalivyo, na thubutu kusema kwamba ndo winga bora zaidi East African Central, Elie Mpanzu. Kwa hiyo kama atakuja Tanzania, atakayempata amepata mchezaji mzuri. Haimaanishi kwamba lazima akija hapa eti aperform vile vile. Mpira huko hivyo. Sawa, watu sije kunitolea mapanga baadaye. Wewe ndio ulituambia huyu. Mpira kwa hivyo kuna watu wananitolea mapanga kwa
Sehemu ulikofika kwenye mpira wa nchi mpaka ulikofika Gharib Mapanga unaogopa?
no, siogopi mapanga. Lakini kuna watu wanaweza tu wakakuchafua kwenye eneo fulani kwamba wewe bwana ulituambia huyu fulani ni mzuri. Mimi sisemi mtu akamsajili. Mimi hapa nimezungumza kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, nimemaliza. Sijasema nani akasajili nani akasajili. Kuna watu wanatolea mapanga katika usajili wa mchezaji mmoja yuko EF, anaitwa Manus Bola Lobota. Yes, Manus Bola ni kweli ni floppy performance ya hapa tangu amefika amefunga goli moja kwenye kombe la FA. Kwenye ligi kuu huku hana goli, ana assist tena ni ya bahati mbaya. Lakini ukija katika ambayo walimuona Bola Lobota akiwa anacheza Kongo, anacheza Lupopo, sidhani kama kuna mtu angeweza kumkataa. Kwa hiyo kuto kufanya kwake vizuri hapa isiwe sababu ya kusema kwamba hakuwa mchezaji mzuri. No, alikuwa kuna ile inatokea kwa mfano kama Madrid. Madrid walimsajili Ricardo Kaka, yuko kwenye prime, yuko AC Milan, kaka wa moto. Kana Madrid kafeli. Sasa utawalaumu Madrid kwamba nyinyi mmemsajili mchezaji mbaya? Huwezi, kwa sababu katoka kule naonesha kaja huko amefeli. Hiyo ipo kwenye football. Kwa hiyo kwangu mimi Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye timu yoyote ambayo itamnasa kama ni za hapa Tanzania ama nje Tanzania, basi itakuwa wamepata miongoni mwa wachezaji wazuri. Lakini kwa kaliba ya mpira ambao anaucheza, sidhani kama anahitaji eti kuna yule mchezaji yeye anahitaji mfumo. Yeye anajua mpira basi anajua tu, ama mambo ya mfumo. Yes, ndo kaliba ya Elie Mpanzu.
Gharib Mzinga umemzungumzia Elie Mpanzu, tunatamani kufahamu anahusishwa na Simba of course, kwa maana nilivyoona kwenye mitandao anahusishwa na Simba. Akienda kwenye kikosi cha Simba ama Simba wakimchukua wakamweka kwenye kikosi chao, na namna ambavyo msimu uliopita na namba za winga zao zinavyoonyesha, namba ziko chini, ni mchezaji wa namna ataenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha Simba?
Swali gumu. Swali gumu, lakini
Umemshuhudia? Umeangalia video zake?
nimemuona sasa Elie Mpanzu akisajiliwa kwa timu kama ya Simba anaweza kucheza vizuri, anaweza kuwasaidia, lakini ni wale unajua typical winger. Yaani typical winger maana yake anacheza kwenye touchline kule. Yupo kwenye touchline kule. Sasa Simba wanausudu sana mawinga wao wavunje ndani. Ndio maana unamwona Chama ni winga. Ukiwaambia watu Chama winga wanaweza sikuelewe. Lakini Chama ni winga, Kibu Denis ni winga. Muda mwingi utaona wako ndani. Elie Mpanzu ni ule winga ambaye anakimbia kule pembeni. Anaweza kuvunjika ndani akaingia, lakini ubora wake mkubwa anaopata akiwa pembeni. Kwa hiyo inategemea na namna ambavyo technical staff itambadilisha Elie Mpanzu kwamba tumtolee kule kule pembeni au hapa katikati acheze. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo watataka acheze. So naamini tu ubora wake atakuwa anauonesha. Yes, hapo.
Kuna changamoto zozote za kumpata mchezaji huyo sokoni? Wewe mwandishi
Hiyo no, hiyo hapana, hiyo mimi sijui. Sijui kama ana mkataba na Vita, kama hana, mimi hiyo sijui. Hiyo sasa ndo Vita Club wenyewe na Elie Mpanzu mwenyewe ndo aseme. Mimi siwezi kujua mambo kama ana mkataba au vipi au ana changamoto zake ziko vipi, siwezi kujua. Honestly.
huwezi kujua.
Siwezi kujua najuaje. Ningeweza kujua kama ningefuatilia kama ana mkataba. Sasa mchezaji mpaka anaanza kumfuatilia kama ana mkataba au hana mkataba, wewe nani? Unataka kumfanya nini?
Ni mwandishi.
Sasa nitafuatilia.
Kupata details zake.
Utafuatilia wachezaji wangapi kujua kama ana mkataba au hana mkataba? Mimi ninachoweza kufuatilia ni kwamba kumjua tu hivi. Kumuona, kwa sababu napenda mpira, naangalia, namuona, yes, naweza nika comment kwamba huyu ni mzuri.
Wewe ni mali safi.
Of course ni mali safi, lakini kwenye mkataba mimi sijui.
Tufungie nukta hapo kwa Elie Mpanzu, tutarudi kwa mtu mwingine.
Sawa, shukrani.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, ni Gharib Mzinga, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kwenye klabu ya AS Vita iliyopo kule nchini Kongo. Mimi ni Binti Po Imelda Po, endelea kusalia nasi.